Jijua anaanza kuzunguruka na kumkimbia muhusika, hatimaye anashindwa kuwa kwenye mahusiano ya kindoa au mahusiano ya kawaida, kwa sababu mwenza wake au rafiki yake kidogo ana hofu asijui hali yake, wasije wakawa wametengana. Kwa hili ni jambo ambalo linawapa wakati mgumu watu fulani na linawanyima raha watu fulani kwenye safari yao ya maisha. Sasa dada huyu aliniambia T.R.Msigwa, kinachomshangaza yeye kwa kweli amekiri wazi kwangu, dawa za kimagharibi au kwa lugha maarufu tunazitambua kama karanga, anasema yeye hazili, na kila anapokwenda sehemu husika ukuta majibu tofauti. Kinachomshangaza ni kwa nini anapata majibu tofauti wakati yeye hazili vizuri dawa hizo. Kuna wakati anaambiwa tatizo lipo, kuna wakati anaambiwa tatizo halipo, lakini kinachomshangaza wakati anaambiwa tatizo halipo hatumii dawa, wakati mwingine hata akiambiwa tatizo lipo hatumii dawa. Kwa hiyo anashindwa kuelewa tatizo ni nini, akanipigia ili aweze kujua. Sasa hapa ndo kuna nukta yangu ya pili. Ndugu zangu, marafiki zangu na jamaa kwa jumla wote ambao mnaniuliza maswali haya, ni lazima mtambue kuna barabara mbili muhimu. Barabara ya kwanza ni aliyoanzisha T.R.Msigwa, ni namna gani, kuna uwezekano upi au ni njia ipi itumike ili mstari mmoja uondoke ubakie mstari mmoja. Kama una mistari miwili, mstari mmoja uondoke ili ubakie mstari mmoja, kwa maana ya negative. Hili jambo limekuwa na ukakasi kwa baadhi ya watu wa imani ya pili. Wao wanasema ni jambo haliwezekani kabisa mtu kuwa positive akawa negative. Kwa sasa naona madaktari wengi wanawaleta watu na wengi wanakuja kuniambia, Msigwa, hili jambo kumbe linawezekana. Kipindi cha nyuma ilikuwa madaktari wengi wanasema haliwezekani. Sasa hivi nashukuru watu wengi wanawahudumia wale wagonjwa wanasema Msigwa, inawezekana, kwa sababu tunawapima na tunaona mabadiliko makubwa kwa kweli. Watu wamechoka kula, na hasa watoto na wengine wanaumia sana kula karanga. Kwa hiyo sasa kitandawili hichi au swali hili ningemwambia tu mimi naamini kuishi bila mstari mmoja inawezekana, na nimelisema hilo kwa marais ambao nilikutana nao, nimelisema hilo kwa mawaziri ambao nilikutana nao, nimesema hivyo kwa wakurugenzi niliokutana nao, nimesema hivyo kwa madaktari, na nimesema kwenye vyombo vyote vya habari. Kwa kuwa sizungumzi kama kasuku, nazungumza kwa kuthibitisha kwa vielelezo vya kimaabara ambavyo vipo au vinatoka kwenye hospitali husika, tena hospitali za wilaya, hospitali za mikoa na hospitali za taifa. Kwa hiyo vile yale vyeti ninavyoletewa ndio navyowaonesha. Unaposema haiwezekani, kicheti hichi kimetoka katika hospitali fulani. Kwa hiyo wewe sasa na yule mwenye hospitali ndio muulizane, bwana, umetoaje cheti hichi wakati huyu mtu yupo kwenye cheni ile ambayo hatutaki atoke? Lakini kikubwa zaidi ni wewe kutumia maarifa yako, akili yako, ili upate ukweli kutokana